Ya makubaliano na ushirika na City FC.
Mtu ambaye yuko nyuma ana trigger ile mpango uweze kutokea ni rais wa klabu Japhet Makau.
Yes, ni kukaribisha tena mwanamichezo mwenzangu, ni kukaribisha tena mtazamaji wa FGA TV, na hii ni Sport Recap ya FGA TV. Kubwa zaidi leo kwenye upande wa kitaifa tunaenda kuangazia mkataba walioingia Fountain Gate pamoja na City FC ya nchini Nigeria. Yapi yamesainiwa, yapi yameongelewa na ushirikiano huo unaenda kuleta nini kwenye upande wa soka letu la hapa Tanzania, lakini kwa upande wa Fountain Gate FC wenyewe wanaenda kunufaika vipi? Endelea kufuatilia FGA TV, lakini endelea kufuatilia Sport Recap, utapata mengi zaidi kujua taarifa hii kiundani zaidi. Ninayekuendesha kipindi hichi ni Neema Kayugwa, lakini nipo na Kiepo Benedicto ambaye yeye ataenda kukuhakikishia mtazamaji wa FGA TV unaenda kupata taarifa hii kiundani zaidi. Tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa cha Sport Recap, na hapa kubwa zaidi nilivyokujuza, tunaenda kuangazia mkataba ama ushirikiano walioanzisha Fountain Gate pamoja na klabu ya City FC inayoshiriki ligi ya Nigeria. Yapi yamesainiwa, kipi kimezungumzwa? Yupo hapa Kiepo ambaye atakuhakikisha wewe mtazamaji wa FGA TV unaenda kupata taarifa hizi kiundani. Kiepo, Fountain Gate jana tumeona walifanya press, lakini katika mkutano huo yapo mengi ambayo yalizungumzwa, lakini kubwa zaidi ambalo mi binafsi nimelipenda ni kuingia makubaliano na ushirika na City FC ambayo ipo nchini Nigeria. Lakini katika makubaliano hayo mi naona ni jambo jema kwa klabu ya Fountain, lakini pia kuna unufaikaji wa ligi yetu pia kwa namna moja ama nyingine. Swala hili lilitegemea kwa timu ambayo ilikuwa kwenye hatihati ya kushuka daraja, ama ni mwanzo mzuri ambao Fountain wanauonesha ili kuweka ushindani msimu ujao?
Yeah, ukiangalia nature ya Fountain Gate jinsi ilivyo, unaweza kusema ni miongoni mwa vilabu vichache ambavyo vina struggle kuhakikisha kwamba wanaandaa future za wachezaji kwa siku za usoni. Yeah, unaizungumza Fountain Gate ambayo ina wachezaji ambao wameinusuru kutokushuka daraja. Wachezaji wale ni average player. Wengi sana ni wadogo, wana umri mdogo sana. Lakini pia wengi hawana experience katika michuano mbalimbali, lakini ndio hao ambao wamekwenda kuwasaidia na wamesaidia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mpango wa Fountain Gate, mtu ambaye yuko nyuma ana trigger yule mpango uweze kutokea ni rais wa klabu Japhet Makau. Makau amekuwa akipambana sana kuhakikisha kwamba hichi ambacho anajaribu ambacho kipo katika kichwa chake kinaeleweka kwa Watanzania. Tunafahamu mipango hii ya kuhusisha watu mbalimbali katika idea yake kwa soka la vijana na kuwapa vijana fursa ya kucheza nje ya nchi haijaanza hapa. Wakati ule yuko ndani ya Singida Fountain Gate, alikuja hapa technical director wa Sekhukhune United ya pale nchini Afrika Kusini, Themba Setora, alikuja kukagua baadhi ya infrastructure na mimi nilibahatika kufanya naye mahojiano. Vitu ambavyo alikuwa much impressed ni kuona namna ambavyo Fountain Gate walikuwa wameconnect kati ya shule na talent development kwa maana ya mpira wa miguu na vitu vingine kama hivi. So ni kitu ambacho alikuwa amevutiwa nacho sana na akasema yes, future ya wachezaji wengi ambao watapita Fountain Gate iko mbali sana. Lakini mara kadhaa tumeshuhudia amekuwa alisafiri kwenda Spain kusaidia deal la Mary Aaron Sihame, tunafahamu yule binti mchezaji wa timu ya taifa ya Twiga Stars na Fountain Gate Princess, alikwenda kujifunza soka pale La Liga Academy, lakini pia akapata wageni kutoka Sweden, kutoka Denmark, akapata pia wageni kutoka pale Uingereza ambao walikuja hapa nchini pia walikuja kujaribu kustudy na kuona nini ambacho Fountain Gate wanakifanya. Hizo yote hiyo, yani yote yalikuwa ni mipango ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na connection nzuri kati ya soka la Tanzania na vijana wake kwenda kucheza nje ya nchi. Lakini tunafahamu pia kulikuwa na movement hapa katikati ya kati ya Shadaka Sports dhidi ya na Fountain Gate Academy ambapo walisafiri kwenda nchini Nigeria ambapo walikwenda kushiriki michuano ni Misri ya Egypt kwenda kushiriki michuano ile ya under 17, na lengo kubwa lilikuwa ni kuexpose vijana pia katika level ya kimataifa. Kwa yote hiyo ni mipango ambayo mwisho wa siku ilikuwa na lengo la kuhakikisha vijana hawa wanapata connection kutoka hapa Tanzania kwenda nje. Ukiangalia ile press alichokizungumza president wa Fountain Gate FC, amesema kwamba inawezekana sisi tunaamini tuna talent nyingi hapa ndani.
Ziko nyingi sana. Lakini kwa nini vijana hawa hawapati nafasi ya kufikia kwenda kucheza nje ya nchi? Ilikuja wakati watu walilalamika kwamba huko nje labda lugha ni tatizo, si ndio? Na ndio maana Fountain Gate wakaona yes, kama lugha ni tatizo, kwa nini tusitengeneze wachezaji wasomi? Maana kuna kundi kubwa la wachezaji ambao wanasoma na wanacheza mpira wa miguu kutokea Fountain Gate.
Yes.
Kwa kutengeneza wachezaji ambao akienda nchini Nigeria, akienda wapi, hata lalamika juu ya tatizo la lugha.
Hatapata tatizo ya kuhusu lugha ya
Sijui kama unanielewa kitu kama hicho. Lakini tunatamani kuwa na timu ya taifa ambayo iko bora. Timu ya taifa ambayo iko bora kwa hapa Afrika lazima iwe na wachezaji wengi sana ambao wana experience na kucheza ligi za nje.
Yeah, ni kweli.
Yeah, huo ndo uhalisia. Na ndio maana ukuta mataifa ambayo yanafanya vizuri, waangalie Senegal, waangalie Egypt, waangalie Cameroon, wana nyota wengi ambao wamecheza katika level ya juu katika vilabu vya nje. So idea hii ya kuja kufacilitate vijana wa nje kwenda wa Tanzania kwenda kucheza nje ni idea ambayo imekuja katika wakati sahihi. Na wakati yeye anapambana kuwa facilitate vijana wake ndani ya Fountain Gate, hawa vijana wanakwenda kuwa msaada ndani ya taifa kwa siku za usoni. Yeah.
Una mtazamaji wa FGTV, na wewe pia una nafasi kubwa ya kutoa maoni yako kuhusiana na swala hili zima la Fountain Gate kuingia makubaliano na City FC ambayo ipo nchini Nigeria. Unaiona wapi Fountain katika ushirikiano huu, lakini kipi ambacho watanufaika? Je, ni furaha kwa wana Fountain Gate ama waangalie kitu kingine? Maoni yako yanahitajika hapa hapa kwenye kurasa zetu za FGTV. Kwa kumalizia, unajua Simba na Yanga pia kuna wakati waliingia makubaliano na vilabu vya nje, lakini mwendelezo wao hatusikii wala ile feedback kwamba kinaendelea nini hatuioni. Labda ni wamefeli au kuna kitu kingine, lakini tukirelate na hii ya Fountain, kipi wakifanya ili muungano uje kuleta faida zaidi, tusione ukimya kama ilivyo kwa Simba na Yanga.
Yeah. Kwanza kabisa umezitaja Simba na Yanga na Fountain katikati. Nikwambie utofauti wa hizi vilabu vitatu, maana yake ni kitu kimoja tu. Ndani ya Simba na Yanga maamuzi ni ya watu, yani ya kundi, yani kundi la watu.
Fountain maamuzi ya kuna kundi.
Kuna hapo wanasiasa, siasa za mpira, kuna watu ambao wapo kwa ajili ya maslahi binafsi.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana unakuta hata kuna baadhi ya vitu unakosa final say katika vitu fulani fulani kwenye hizo timu.
Yeah, ni kweli.
Lakini leo unavyozungumza Fountain, mtu ambaye amebeba hii idea. Unajua hii Fountain Gate Academy sio kwamba Makao labda yeye tu anaidirect kama kiongozi. Hapana, hii ni idea yake ambaye alikuwa nayo, na ndio maana ana struggle kuhakikisha kwamba kuona inafanyaje inatokea. That is ndio kitu ambacho kinajenga utofauti baina ya hizo timu ambazo umezitaja. Nikwambie tu mmiliki wa Abuja City FC ambao ameingia makubaliano na Fountain Gate miaka ya 90 alicheza kombe la dunia akiwa na timu ya taifa Nigeria. Yeye pia ni mmiliki wa moja ya klabu pale nchini Spain ambayo msimu huu imepanda La Liga. Sijui umenielewa.
Yeah.
Kwa ni mtu ambaye anajua biashara ya wachezaji. Kwa hiyo kwa moja kwa moja unaweza kuona hii ni karata muhimu sana ambayo Fountain Gate amekwenda kuicheza. Sisi tunazungumza kuhusu vijana kwenda nje, lakini kuna faida ya uhamisho wa wachezaji. Leo Fountain Gate anaweza kupata wachezaji nyota average ambao wanaweza kuja kuisaidia Fountain Gate kutoka nje kwa ajili ya muunganiko ambao wameutengeneza. Kwa mimi naamini ni uthubutu unatakiwa hivyo. Bila shaka ingekuwa timu nyingine ambayo imenusurika kushuka daraja sasa hivi zingekuwa stori za majina mbalimbali ya mastaa ndo anahusishwa, lakini unaona mentality ya tofauti. Hiki ambacho wanakitamani kitokee Fountain Gate, nadhani ni mara chache sana kuona timu zinaweza kufanya hivyo. Yeah.
Sawa. Mtazamaji wa FGTV, natumaini umepata kwa undani zaidi taarifa hii, na tuwaombee ya heri na tuwaunge mkono Fountain waweze kufanikiwa katika ushirikiano huu, kwa sababu mi naamini kama Fountain ikifanikiwa pia hata ligi yetu itakuwa imefanikiwa, lakini kuna vijana ambao pia watapata ajira kupitia hili jambo ambalo limeonekana kwa siku ya jana.
Yeah, sahihi kabisa. Yeah.
Endelea kufuatilia FGTV, lakini endelea kufuatilia Sport Recap, na hapa tunafika tamati ya habari za kitaifa. Niliyekuendesha kipindi hichi ni Neema Kayugwa, lakini nilikuwa na Kiepo Benedicto ambaye amekupa taarifa hii kwa undani zaidi. Tukutane wakati mwingine hapa hapa FGTV.